Nani kama wewe Baba? Nani kama wewe Jehova? Mfariji kama wewe Baba? Muweza kama wewe Baba? Oh, nasema hakuna mwingine, hakuna mwingine. Oh, nani kama wewe Baba? Oh, nani kama wewe Jehova? Muweza kama wewe Baba? Nani kama wewe Baba? Oh, nasema hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna mwingine kama Mfariji Baba yetu Yehova, kimbilio letu sisi Baba, nani kama wewe muweza kama wewe Baba? Oh, nasema hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna mwingine kama wewe Bwana. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu unaishi na kutawala, Muumba mbingu na nchi, tazama ni majira haya tena ni ya kupendeza machoni pao Bwana, kutuingia katika malango haya kwa ajili ya kula na kunywa. Tunakushukuru kwa kutuongoza kutoka nyumbani, umetuepusha na vikwazo mbalimbali na umetufikisha mahali hapa salama Jehova. Sasa tunaingia kufungua ibada yetu, ukasema na kila mmoja wetu Bwana, sisi tuliotangulia, lakini pia kuna wengine wako njiani wanakuja. Bwana yetu Yesu Kristo, Roho wako akatamalaki na kujidhihirisha mahali hapa katika ibada hii ya jioni, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunakwenda kukataa roho zote chafu zinazoweza kutuharibia ibada na zinaweza kuiba neno ambalo tunaenda kupokea jioni hii njema, bali rehema na baraka zako vikawa pamoja nasi, mfalme wa ajabu. Sema na kila mmoja wetu aliyeingia malango haya asitoke kama alivyoingia Jehova. Zaidi Muumba mbingu na nchi, tazama kila mmoja atakayesimama mbele ya madhabahu kwa ajili ya kunena kwako, amtumie sawasawa na mapenzi yako, ili ujumbe wako tukaupate na ukakae ndani ya mioyo yetu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunakusihi Roho wako akatamalaki na kujidhihirisha mahali hapa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunaomba na kushukuru tukiamini kwamba Bwana utakwenda kutenda sawasawa na mapenzi yako. Ni haya machache tukiomba na kushukuru. Amina. Amen. Amen. Kiongozi wa sifa, karibu tuendelee na kipindi. Kiongozi wa sifa, karibu baba.
Bwana asifiwe. Basi tunamshukuru Mungu maana ametupa kibali tena cha kurudi hemani mwake. Naomba ufunike macho nimshukuru Mungu kwa ajili ya kipindi cha sifa. Baba yetu, Mungu wetu uliye mwema, wewe ni mwaminifu, mfalme wa mbingu na nchi, maana umetupa tena kibali kurudi hemani mwako kwa ajili ya kukusifu na kukutukuza wewe, mfalme wa pekee. Tawala mahali hapa tunapoanza kipindi hiki, Bwana wa mbingu na nchi, ukatuhudumie kupitia jina la Yesu nikiomba na kushukuru. Amina. Amina. Bwana asifiwe. Taenda kuimba tenzi 157, kijito cha utakaso. Kijito Waimbaji, tuanze na kwaya ya ushirikiano kwa wimbo mmoja. Beneza mkijiandaa kwa wimbo mmoja.
Wanafunzi, mimi naenda kuwaandalia mahali. Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui njia uendako. Yesu akawaambia wanafunzi, mimi naenda kuwaandalia mahali. Tomaso akamwambia,
Kwa pamoja kwa kuahirisha kipindi chetu cha sifa, tuombe. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wetu uliye mwema, wewe peke yako unaweza kuinuliwa, kutukuzwa, mfalme wa mbingu na nchi, maana umekuwa pamoja nasi katikati ya kipindi hiki cha sifa. Tumekusifu na kulitukuza jina lako peke yako, Baba yetu uliye mwema, unastahili kusifiwa, mfalme wa mbingu na nchi, ambao umenipa kibali tena niwepo hemani mwako jioni hii kwa ajili ya kukutukuza Mungu wetu uliye mwema. Tunakurudishia sifa na heshima na utukufu katika kiti chako cha enzi. Ni wewe tu Jehova, peke yako unaweza, Baba yetu uliye hai, Mungu wetu uliye mwema. Tunajiacha mikononi mwako, tuhudumie tena jioni ya hii ya leo. Napozuru wengine, Jehova, usinipite pamoja nami, Baba yangu uliye hai, kupitia damu ya Yesu nikiomba na kushukuru. Amen. Amina. Karibu, naendelea.
Amina, haleluya. Tutakwenda kumtolea Mungu sadaka, ni wakati mzuri. Ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana. Ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana. Ainuliwe Mungu wa Eliya, ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe. Ainuliwe Mungu wa Isaka, ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe. Ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe. Amina. Karibu mzee wa zamu uweze kuendelea.
Bwana Yesu asifiwe. Tushangilie kwa vipindi vyote ambavyo vimepita. Basi bila kupoteza muda, nikaribishe kama kuna yeyote mwenye ushuhuda au ambaye ana lolote anaweza kushirikisha hapa kanisani. Karibu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia nikumbushe tuna michango hapa kanisani. Leo katibu alitangaza akasema kwamba kuhusu ule mchango wa msiba leo ndo mwisho, labda ibada ya asubuhi hukuwa nao, lakini umekuja nao muda huu. Ni muda mzuri muone katibu hapa wakilishe. Haya ni makubaliano yetu hapa kanisani. Kila muumini anayeabudu hapa EAGT Msalato, kwa sababu haya mambo ni ya kila mmoja wetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni vizuri kuhakikisha kwamba hizi kumbukumbu na wewe unakuwa miongoni mwao. Lakini pia kuna michango mingine mbalimbali, michango ya kanisa, lakini pia kuna michango ambayo mnafahamu kabisa kwamba tunayo hapa kanisani. Kama kuna mtu amekuja na mchango wa aina hiyo, basi ni muda mzuri wa kuwakilisha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tuzingatie muda wetu wa ibada. Hata ibada ya jioni pangilie vizuri, ingia kwa wakati ili tuende na ratiba, na Mungu atawabariki. Basi kama kuna mtu amekuja na sadaka ya fungu la 10 ajiongee mbele wakati namkaribisha baba kwa ajili ya kuendelea na vipindi vinavyoendelea. Karibu kama kuna mtu amechukua bahasha ya fungu la 10, karibu. Baba, karibu.
Amina, tumpigie makofi mzee wa kanisa. Amen. Mpe mkono jirani yako, mwambie hongera kwa kuja ibada ya jioni.
Mwambie hiyo pia ni neema leo ya kwako. Tunapenda kuambiwa mara nyingi kwamba wewe ukishafika kama hivi, pengine itakuwa sio busara kusema ambao hawapo. Bwana sifiwe. Tuombe basi. Tuombe. Baba yetu Mungu uliye mtakatifu, tunakushukuru sana Bwana kwa jioni hii. Ni kwa upendeleo tu Mfalme ametuwezesha hata sisi kuwepo. Na kwa jinsi hii mtumishi wako huyu amekuja mbele yako na zaka hii ambayo ameileta kwako, na watumishi wako wengine wametoa sadaka za ibada, na mama yetu mmoja wapo ametoa sadaka ya kufariji ndugu yetu aliondokea na mama yake. Zote hizi ni sadaka mbele zako Mungu. Pale walipopunguza watoto wako, wewe umeahidi kubariki, kawabariki sasa katika jina la Yesu Kristo, kwa kipimo chako cha kimungu. Wewe hupima vingi na kushindilia na hata kumwagika, na matoleo yote yaliyotolewa ni kwa ajili ya utukufu wako. Basi uyatakase yafae shambani mwako kwa jina la Yesu. Amen. Asante sana, barikiwe. Kikapu kiko kule. Amina. Pale nilikuwa nataka nianze kwamba zamani ilikuwa mkifika kama hivi tunaanza kusema hivi, jamani, mnaona mmefika nyinyi, wengine hawapo jioni ya leo, sijui kwa nini hawapo jioni ya leo, sijui sasa hawapo, nyinyi mmekuja. Sasa sisi hatusemi ambao hawapo. Amen. Tunawabariki ninyi, mbarikiwe na Bwana, semeni amen. Kama tunataka kuwatafuta, tutawatafuta, tunawaita wao wenyewe. Sasa basi, kwa mtajo huo, sijamwona leo ndugu yetu Soka na mke wake. Sijui kuna mwenye taarifa hapa? Tunaona sasa kumbe sisi tunaseribuka hapa, lakini Bwana Mungu alitusaidia kuombea wagonjwa, si ndio? Huko majumbani. Basi na mtu mwingine ambaye nilikuwa nasukuma kutokumuona hapa, nataka niulize hivyo hivyo. Sasa nilikuwa nimekumbushwa hapa kwenye kichwa changu. Kama tutakumbuka baadaye tutaambizana. Mzee amekaribisha ushuhuda, naona Haya, basi mama yetu anaendelea na Yesu mzazi. Basi Mungu akubariki. Karibu mama yetu, tulikukumbuka nyumbani mwa Mungu hapa. Amen. Sasa labda tumpe nafasi mama Mwenda azungumze na walimu kidogo tu, walimu wa CWI, walimu wa CWI. Azungumze kidogo tu machache. Maiki ziko tu pale mama.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nawasalimu kupitia jina la Yesu. Amen. Ninawapenda kanisa. Amen. Basi amesema nizungumze na walimu wa CWI. Walimu wa CWI, natoa tangazo kwenu. Mwezi wa 6 tutakuwa na kambi la taifa la walimu kwa askofu wetu Mlimwa West. Kwa hiyo kila mwalimu anatakiwa kuwepo, na niombe kanisa, maana kila mahali ambapo tulikuwa tunapita tulikuwa tunaomba kanisa kuwasaidia ada walimu wetu. Hapa tunao walimu si chini ya 10 na ngapi? Mko 10 na ngapi walimu?
Domitila vipi jamani, si wewe ndio mko mwenyekiti wa idara?
12. Kwa hiyo basi jitahidi hata wafike watatu, maana mnapokuwepo kule ina maana kama mnakuwa na nyie chuoni mnajifunza jinsi ya kuweza kuwalea watoto. Kwa hiyo niombe tujitahidi walimu, msiniangushe kanisani kwangu, kwa sababu mwaka jana nilikuwa mimi tu, sijui na mwalimu mmoja, si ya kuwepo kabisa.
Kwa hiyo tujitahidi mwaka huu angalau mkishindwa basi tushirikishe kanisa angalau watatu waweze kuchangia, walimu wawili watatu waweze kwenda. Ada ni shilingi 30,000. Kambi litaanza kuingia tarehe 16 mwezi wa 6, 17, 18, 19, 20 tunamaliza. Kwa hiyo Mungu awabariki, najua mtajiandaa vizuri. Asante.
Amen. Hiyo ni maelekezo ya kiongozi wetu wa jimbo, Katibu Mere Sala ametoa maelekezo. Amen. Kuhusu walimu wa CW nini? Haya. Tumpe nafasi tena mtu mwingine atoe maelezo machache kuhusu jambo alilonalo. Bwana Albert Mwashamba, karibu utoe ile maelekezo ya ile jambo ulokuwa unalo muda ule. Hiki ni kipindi cha ushuhuda tunakitumia, lakini mnenaji wa neno anasema sasa, mbona anaanza kunichelewesha? Anasema mbona anachelewesha hapa? Nataka kusema neno. Karibu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Nakushukuru mchungaji kwa kunipa nafasi. Ninataka kutoa taarifa ya nafasi za ajira kwa makundi matatu nitakayoyataja, lakini nafasi za ajira nje ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Ziko Saudi Arabia na nafasi zimetolewa na serikali ya kule kama walivyofanya mwaka jana. Wanawahitaji wauguzi, wanawahitaji madereva na wanahitaji wafanyakazi wa kazi za ndani. Kwa hiyo mwaka jana walifanya hivyo, walihitaji wauguzi 500 toka Tanzania. Wanatumia kampuni moja inaitwa Dalba, makao yake makuu yako Dar es Salaam. Wale wanafanya kazi na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini wale wana mawasiliano moja kwa moja na serikali ya Saudi Arabia, ndio waliowachukua hata hawa kina Mama Briana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni nafasi ambazo hasa za uguzi zilikuwa zimeombwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nafikiri alipokuwa ameenda Saudi Arabia. Kwa hiyo ni mambo ya kidiplomasia, aliporudi alikuja na hizo nafasi. Kwa hiyo mwaka jana walihitaji wauguzi 500 na mwaka huu wamehitaji wauguzi 500 tena, kwa taarifa nilizonazo. Mwaka jana walichukua madereva wa magari wanahitajika kwa ajili ya kuendesha ambulance kwenye hospitali, lakini yale magari yanayokuwa yanashughulika na masuala ya ujenzi pamoja na magari mengine ya kiserikali kwa wale wenye vigezo, lakini pia wanahitaji wadada wa ndani ambao wanataka kwenda kufanya kazi nje ya nchi. Bwana sifiwe. Kwa nimeamua kulizungumza hili, kama kuna mtu labda ana interest, anatamani kufanya hivyo, inawezekana ni mwanao au ndugu au jirani au rafiki au kwenye jamii unakoishi, kwa sababu tuna watu wanahitaji ajira lakini unakuta haoni ajira. Unaweza ukamshirikisha fursa hii hapa, halafu akaweza kufanya application na baadaye watu wanachukuliwa. Mimi nilishangaa mwaka jana, nilijua wanatania, lakini walichukua wadada wa ndani pamoja na madereva wako wanafanya kazi. Kwa ni fursa ambazo zinaweza zikabadilisha maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo limetolewa kama tangazo, lakini kama kuna mtu anahitaji maelezo zaidi, nafikiri baba, labda nitaje namba ya simu, mtu anaweza kanitrace kwenye WhatsApp nikamtumia hizo linki akasoma tangazo, na mle kuna namba za simu. Ukitaka kuwasiliana na viongozi wa hilo kampuni utawasiliana nao, utawauliza, watakwambia mengi. Kama unahitaji, naweza nikataja namba yangu ya simu kwa mtu anayetaka kuandika, akamshirikisha ndugu, jamaa na rafiki au na wapendwa wengine huko, kwa wale wanaotaka kwenda kufanya hizo shughuli. Kwa asiyekuwa na namba yangu nitoe, takutafuta na kukupatia taarifa. Ni 07 68 07 28 66. Au baada ya ibada unaweza ukaniona nikakupa maelezo vizuri. Barikiwe, asante mchungaji.
Amen. Tumpigie makofi Fernando. Jamani, Mungu atubariki sana. Amen. Asubuhi tulikula neno zuri la Mungu Tangu asubuhi kwenye English service na wakati ule wa Sunday school zote, na baada ya pale mtumishi wa Mungu ndugu yetu Stanley alitumika pia kwa lile neno linasema hofu, si ndio? Lakini jioni hii ya leo Mungu ameweka maneno tena katika kinywa cha ndugu yetu Mchungaji Masawe. Amen. Karibu sana, uendelee na Bwana akubariki. Pige makofi mengi. Karibu sana Mchungaji Masawe, Bwana akubariki.
Bwana asifiwe. Naomba nisimame hapa. Haleluya. Nikushukuru Baba kwa ajili ya nafasi hii, lakini niwashukuru pia wazee wa kanisa. Bwana asifiwe. Mimi ni mchungaji lakini asiye na kanisa, nilijiona ni mdogo sana katikati ya kanisa. Bwana asifiwe. Sababu humu ndani mna viongozi mpaka wa jimbo. Haleluya. Kwa hiyo nikaona viongozi wa jimbo wanakaa huku. Bwana tusaidie. Alafu mimi mchungaji sina huduma, sina kanisa, nakaa huku mbele. Iliniwa ugumu kidogo. Bwana asifiwe. Namshukuru na baba nilipomweleza alinielewa. Haleluya. Kwa hiyo namshukuru Mungu, najisikia vizuri kuketi huku. Haleluya. Mimi ni muumini kama wewe. Haleluya. Niseme nitoe shukrani kwa watu wote. Mungu ametujalia tuna mchungaji mzuri. Bwana asifiwe. Mimi nabarikiwa na mchungaji wetu, nabarikiwa na mama mchungaji. Bwana tusaidie. Hebu nimshukuru Mungu. Baba Mungu, ninakushukuru. Sante kwa ajili ya nafasi hii ambayo umenipatia tena. Jehova, nimesimama katikati ya watu wako ambao Bwana mimi sijui thamani yao, lakini wewe Mungu uliiona. Ukasema, kwa maana jinsi hii nimeupenda ulimwengu, ukamtoa mwanao wa pekee Mungu afe, akubali mateso na kutemewa mate kwa ajili ya mtu huyu. Bwana, nitumie kama chombo. Roho Mtakatifu mvuvie katika ibada hii. Sema nasi sawa na upendavyo. Jehova, ninakuinua wewe na kukutukuza. Ninaalika mkono wako ulio hodari usipungue. Tupe neema ya kufunguliwa ufahamu na akili. Umesema neno lako ni taa ya miguu yetu. Bwana, neno hili likawe taa, likafungue fahamu na akili. Kupitia jina la Yesu Kristo Baba tunaomba, amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa chetu cha somo kinasema kujenga msingi. Kujenga msingi. Kujenga msingi. Tafsiri ya neno msingi ni kitu kinachowekwa kwanza ili kubeba au kushikilia kinachokuja juu yake. Tunapozungumzia msingi, hasa kwa wale wajenzi wanaelewa. Bwana tusaidie sana. Na wale wajenzi wanasema nyumba ni msingi. Ukikosea msingi, umekosea kila kitu. Bwana Yesu atusaidie sana. Na kumbuka mwaka uliopita pale Kariakoo gorofa lilidondoka. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunaweza tukalaumu chanzo ni nini? Ni msingi. Waliojenga msingi hawakuwa na uelewa wa kuimarisha msingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapozungumzia msingi, msingi ni kitu cha muhimu sana hata kwa mtu aliyeokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tafsiri ya neno msingi ni kitu ambacho kinawekwa kwanza, kinatangulia ili kubeba kitu juu yake. Bwana Yesu tusaidie sana. Inaweza ikawa ni nyumba, lakini sasa sisi watu tuliomwamini Kristo, Yesu Kristo amewekwa kuwa kama msingi kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtume Paulo anasema hivi, kila mtu na aangalie jinsi anavyojenga kwenye huo msingi. Bwana Yesu tusaidie sana. Kwa hiyo acha twende tuangalie kitabu cha Luka sura ya 6 mstari wa 46 hadi wa 10 na hadi wa 49. Luka 6:46 hadi 49. Tuone Yesu alikuwa anasema nini hapo. 6:46 hadi 49. Kama nitapata msomaji.
Luka sura ya 6 mstari wa 46.
Ndio.
Unasema, kwa nini mnaniita Bwana, Bwana, walakini Tenzi isemayo.
Naam.
47. Kila mtu ajaye kwangu na kuyasikia maneno yangu na kuyatenda,
Ndiyo. Ndiyo.
nitawaonyesha mfano wake. 48. Mfano wake ni mtu ajengaye nyumba na kuchimba chini sana na kuweka msingi juu ya mwamba.
Ndiyo.
Na kulipokuja gharika, mto ulishukia nyumba ile kwa nguvu, isiweze kuitikisa, kwa kuwa imejengwa vizuri.
Ndiyo. Ndiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa Yesu anajaribu kuzungumzia tu hapa hapo. Hapa Yesu anajaribu kusisitiza kuhusu msingi. Lakini anaelezea kwa watu ambao wamempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi, anasema wale watakaolisikia neno wakashika wakalitenda, anasema nitawaonyesha mfano wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale wanaokuja ibadani wakalisikia neno la Mungu kisha wakaingia kufanyia kazi, Yesu anasema nitawaonyesha mfano wake. Ni mfano wa mtu yule aliyekuwa anataka kujenga nyumba. Kabla hajajenga nyumba alichimba msingi mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kuna watu wanaweza kujenga msingi lakini wamechimba juu juu. Anasema nitaonyesha sasa kuchimba. Mimi hapa Roho Mtakatifu akawa ananipa tafsiri, kuchimba ni kulitafakari neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuchimba kwa mtu aliyeokoka lazima ulisome neno la Mungu kwa kina na ulielewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu msingi wetu ni Yesu Kristo amekwisha kuwekwa. Anasema yeye ni jiwe kuu la pembeni. Bwana Yesu asifiwe sana. Lililokataliwa na watu duniani kote. Tatizo ni misingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye Zaburi anasema misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Bwana Yesu atusaidie sana. Misingi kwa mtu aliyeokoka ikiharibika atafanya nini? Ndio maana Paulo akatoa maelekezo kwamba kila mmoja na aangalie jinsi anavyojenga kwenye huo msingi. Kwa tutazungumzia habari ya misingi kwa sababu tatizo kubwa linalotusumbua sasa ni misingi. Na kwa nini tatizo kubwa ni misingi? Kwa sababu uharibifu mkubwa uliopo ndani ya kanisa, tatizo ni misingi. Yake anasema hivi, tafsiri ya neno wokovu kwa sasa limebadilishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tafsiri ya neno wokovu kwa walokole wa sasa limebadilika. Zamani wakati mtu unamwambia uokoke, ilikuwa ni kutubu dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuishi maisha mengine. Lakini leo ukisikiliza vyombo vya habari wanakuambia hii, njoo kwa Yesu upate gari, njoo kwa Yesu utapata nyumba. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo wengi wakiingia kwa Yesu hawajapata hivyo vitu, wanaacha wokovu. Bwana Yesu atusaidie sana. Mwingine yupo hapa kanisani anajisikilizia, anasubiria mwaka wa kwanza aliambiwa utapata gari, mwaka wa pili gari hajapata, nyumba hana, anataka gari. Bwana Yesu atusaidie sana. Mwingine kaja anataka Yesu ashushe nyumba. Ndio tafsiri ya wokovu tulionayo sasa. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio nasema kama misingi imeharibika, mwenye haki atafanya nini? Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini hiyo sio tafsiri ya wokovu tunaozungumzia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kibiblia ya wokovu ni kutubu dhambi, kwa sababu dhambi ndio inayopatikana na mauti. Bwana Yesu atusaidie sana. Chanzo cha mauti ni dhambi. Kwa anachokishughulikia Mungu kwa mwanadamu kwanza ni aiondoe dhambi ndani yake. Namshukuru mwalimu wa Sunday School asubuhi alijaribu kueleza vitu vingi. Bwana asifiwe sana. Unajua wakati unafundisha mwalimu nitamani hadi kulia kwa sababu unapovizungumza mimi nilikuwa nishaandaa somo. Bwana tusaidie sana. Nikaona na walisema somo na hii kwa nyakati tulizo nazo. Kuna watu wanakaa kanisani wanavumilia kwa sababu kuna kitu wanakitarajia. Kadri anavyokaa kile kitu hakitokei, ndivyo matumaini ya mlokole yanavyoendelea kupungua. Kiwango cha kuhudhuria ibada kinaanza kupungua, maana haoni yale ambayo alitarajia Mungu atafanya. Bwana Yesu atusaidie sana. Je, hayo ndiyo Yesu amekuokoa kwayo yatarajie?
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa tafsiri ya wokovu iko tofauti wa Mungu. Naomba tuangalie mambo ambayo Biblia imeainisha tuzingatie kwa habari ya mambo ya wokovu. Mambo ambayo Biblia imeainisha tuyazingatie kwa habari ya wokovu. Jambo la kwanza, kufahamu kama Yesu alikufa na kufufuka. Hilo ni jambo la kwanza. Mambo ya msingi ambayo Biblia inataka na Mungu anataka tuyafahamu kama watu tuliookoka. Kufahamu kwamba Yesu Kristo alikufa na kufufuka. Bwana Yesu atusaidie sana. Sababu kuna watu wanafahamu Yesu kama ni Yesu wa Nazareti, Yesu wa Galilaya, lakini Biblia inataka tumfahamu kama Yesu Kristo alikufa na kufufuka. Na ni kwa nini tufahamu kwamba alikufa na kufufuka? Majibu yapo kwenye kitabu cha Warumi sura ya 5:12 hadi 19. Kwa nini Biblia inataka tufahamu kwamba Yesu Kristo alikufa na kufufuka? Naomba kitabu cha Warumi tusome kwa sababu hapa sina majibu, majibu yako hapa. Warumi sura ya 5:12 hadi 19.
Warumi sura ya 5 mstari wa 12.
Ndio.
Unasema, kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi.
Ndio. Ndio. Naam. Ndio.
Mstari wa 13. Maana kabla ya sheria dhambi ilikuwamo ulimwenguni, lakini dhambi haihesabiwi isipokuwepo sheria.
Ndio. Ndio.
14. Walakini mauti ilitawala tangu Adamu mpaka Musa, nayo iliwatawala hata wao wasiofanya dhambi, ifananayo na kosa la Adamu, aliye mfano wake yeye atakayekuja.
Ndio. Ndio.
15.
Ndio.
Lakini karama ile haikuwa kama lile kosa, kwa maana ikawa kwa kukosa kwake yule mmoja wengi walikufa.
Ndio.
Zaidi sana neema ya Mungu na kipawa kilicho katika neema yake mwanadamu mmoja Yesu Kristo kimezidi kwa ajili ya wale wengi. 16. Wala kadiri ya yule mtu mmoja aliyefanya dhambi, si kadiri ya kile kipawa, kwa maana hukumu ilikuja kwa njia ya mtu mmoja ikaleta adhabu, bali karama ya neema ilikuja kwa ajili ya makosa mengi ikaleta kuhesabiwa haki. 17. Kwa maana ikawa kwa kukosa mtu mmoja mauti ilitawala kwa sababu ya yule mmoja.
Ndio.
Zaidi sana wao wapokeao wingi wa neema na kile kipawa cha haki watatawala katika uzima kwa yule mmoja Yesu Kristo. 18.
Ndio.
Basi tena kama kwa kosa moja watu wote walihukumiwa adhabu, kadhalika kwa tendo moja lakini la haki watu wote walihesabiwa haki yenye uzima.
La haki
19. Kwa sababu kama kwa kuasi kwake mtu mmoja watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye dhambi, kadhalika kwa kutii kwake mmoja watu wengi wameingizwa katika hali ya wenye haki.
Barikiwa, ishia tu hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mmoja ameona sababu hapo iliyozungumzwa. Biblia inasema kwa sababu kosa liliingia duniani kwa mtu mmoja, na kwa kosa hilo likaleta mauti. Bwana Yesu atusaidie sana. Na Biblia imejaribu kuainisha mambo mengi kwamba hata yule ambaye hakufanya dhambi, alikuwa ni mwenye haki tu, amezaliwa yuko vizuri, alihukumiwa kifo kwa sababu ya dhambi ya huyu mtu mmoja. Biblia inasema vivyo hivyo Mungu akaamua kumtoa Yesu kama mwanadamu Mtu Yesu, Biblia imeeleza hapa Yesu mwanadamu, anasema hivi, mwanadamu Yesu Kristo akatolewa. Bwana Yesu atusaidie sana. Ili ahukumiwe kwa ajili ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu amesimama kama mpatanishi kati ya wanadamu na Mungu. Nikawa napata ufunuo kwa nini Yesu alisimama kama mpatanishi. Kwa sababu mwanadamu alipoingiwa na dhambi hakuwa na roho ya toba. Huenda angetubu Mungu angesamehe. Bwana Yesu atusaidie sana. Akawepo Yesu aliyekuja akateswa akatundikwa, yuko msalabani bado analia, anasema Baba uwasamehe kwa kuwa hawajui watendalo. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini mwanadamu wa kwanza amefanya dhambi, anamsingizia mwingine, anamtupia mwingine, huyu naye akamtupia mwenzie. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa Mungu akaiadhibu dunia, akamwadhibu yule mwanadamu na kizazi chake chote. Wakati ulimwengu unaendelea kujaa watu, Mungu anaendelea kufuta wengine, wakiongezeka maasi yanaongezeka. Kwa Nuhu Mungu anawafuta. Bado Mungu akawa na mpango wa kuja kumwokoa mwanadamu, kumtoa katika hali ya dhambi. Bwana Yesu atusaidie sana. Dhambi ambayo ilikuwa inapatikana na umauti. Kwa sasa tukiokoka tunaishi leo na tunaishi milele na milele. Bwana Yesu atusaidie sana. Na hayo ndiyo Yesu amekuja kutufanyia. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa tafsiri ya wokovu ndiyo hiyo, ina maana hiyo. Tupo kwenye kipengele ambacho kinasema hivi, kwa nini Yesu alikufa na kufufuka? Alikufa na kufufuka ili kututoa sisi kwenye vifungo vya dhambi vilivyokuwa vinapatikana na mauti, kwa sababu mwenye haki na asiye haki wote mahali pao palikuwa ni sehemu moja, ni kuzimu. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini Yesu Kristo anakuja kufa kututofautisha, na hii ndiyo tofauti ya wanaoamini na wasioamini. Bwana Yesu atusaidie sana. Na hii ndiyo tofauti ya waliookoka na wasiookoka. Bwana Yesu atusaidie sana. Kitakachotofautisha katika ufalme wa Mungu. Jambo la pili, fahamu nafasi yako ulionayo katika ufalme wa Mungu. Wewe ni nani? Bwana Yesu atusaidie sana. Umeokoka, uko ndani ya kanisa. Wewe ni nani? Unapaswa kufanya nini? Haleluya. Kwa sababu Mungu alipokuja duniani kutuokoa, mimi nilikuwa nasoma Biblia naangalia habari za Yesu. Na Mungu akanipa andiko moja la mwanamke mmoja Msamaria alikuwa bondeni kule kisimani. Bwana Yesu atusaidie. Wakaanza story, zimeendelea story. Yesu akamuuliza kuna wanaume wangapi? Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini hayo sio maelezo. Biblia inasema baada ya Yesu kumaliza kuongea na yule mwanamke, Biblia inasema yule mwanamke alipomuelewa kwamba huyu ndio Yesu, huyu ndio yule tunayemtarajia, alitoka akakimbia kaenda kijijini, akakokota kijiji kizima akakileta madhabahuni. Bwana Yesu tusaidie sana. Akasema njooni muone, yamkini huyu ndiye Masihi tunayemsubiria. Ameniambia yote yanayonipasa. Haleluya. Wewe ni mangapi Bwana Yesu amekutendea, na je, umeshirikisha majirani? Haleluya. Kuna watu wana miujiza mengi, lakini kuna watu wanateseka kwa teso hilo ambalo uliteseka wewe na hujawaambia chochote kuhusu habari za Yesu. Bwana tusaidie sana. Nafasi yako ni nini ndani ya kanisa? Biblia inasema siku moja Yesu akaambia hivi wanafunzi wake, na tuvuke mpaka ng'ambo. Yesu anaona kuna mtu kule anahitaji ukombozi, na huyo mtu anapaswa alisaidie taifa lake. Kwenye ule mji wa Tanikataa, Biblia inasema akakutana na Mgerasi mmoja anaoteswa na pepo, anaitwa Jeshi. Anamwona Yesu anakuja, anatetemeka, anasema ewe Yesu mwana wa Mungu, umekuja. Mapepo yanazungumza. Biblia inasema mapepo yalipotoka yakaingia kwa nguruwe, wale wachungaji wakazipeleka taarifa mjini. Mji ukataharuki. Mimi nilidhani wale watu watampokea Yesu. Biblia inasema mji ukataharuki, wakamfukuza Yesu. Yule mtu aliyefunguliwa pepo akaanza kumfuata Yesu, kwa hiyo anamwambia nitakufuata unakokwenda. Biblia inasema Yesu akamwambia nenda kawaambie ndugu zako habari hizi zilizokukuta leo. Haleluya.
Amen.
Je, Yesu alipokutana na wewe ni kipi amekwambia ufanye ndani ya kanisa? Alisema mwalimu wa Jumapili leo asubuhi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sunday school imezungumza wewe ni nani? Unatakiwa ufanye kile kitu Mungu ambacho amekuitia. Katika kila mission aliyofanya Yesu haikuwa ya hasara. Mungu anataka Tumzalie matunda ndani ya kanisa. Bwana asifiwe. Lengo la kutuokoa ili tuwasaidie ndugu zetu wasiingie jehanamu. Na hata kama wataingia jehanamu, wao wameingia kwa sababu zao na sio sababu sisi. Bwana anataka tuzitangaze habari zake. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana anataka tuwaambie yale mema ambayo anatenda kwetu, tuwaambie na ndugu zetu. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Unajua jana nilipita hapo mnadani nikakuta kuna mtu anahubiri, yule mtu kama amelewa. Sijajua, si ndo mara ya kwanza namuona. Haleluya. Amen. Yule ni mzima au anakuwa amelewa kweli? Umeona sasa mpaka wanaanza kuchafua habari ya wokovu na walokole hatuhubiri. Tukitoka hapa tunaanza kukosoa, ila sisi hatuendi kuhubiri. Bwana tusaidie. Siku moja nipo kwenye daladala na hubiri naelekea kijijini kwetu, akatokea mtu mmoja ambaye yeye anajua sana kukosoa. Nahubiri, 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 naongea habari za Yesu. Akaambia, mbona unapohubiri kama vile tumekataa kuokoka? Yaani anaonekana kama anajua Biblia vizuri sana. Ndivyo tulivyo leo. Sisi hatufanyi, lakini akitokea mtu anafanya, tuko kukosoa. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ulimwengu unaharibika. Haleluya. Bwana tusaidie sana. Kwa wewe ni nani? Jifahamu ndani ya kanisa. Je, kuna vitu vingine vya kufanya sio vya kuhimizwa. Unapaswa tu ufanye kamili. Bwana Yesu atusaidie sana. Yaani tu uamue tu kufanya wewe mwenyewe bila kuambiwa. Haleluya. Jifahamu wewe ni nani mbele za Mungu. Efeso 2:5-6, Kolosai 3:3, Zaburi 91:1. Waefeso sura ya 2 mstari wa 5 hadi wa 6.
Efeso sura ya 2
5 hadi 6.
mstari wa 5 hadi 6 unasema, Hata wakati ule tulipokuwa wafu sababu ya makosa yetu,
Naam. Ndio. Ndio.
Alituhuisha pamoja na Kristo, yaani tumeokolewa kwa neema.
Ndio.
Mstari wa 6. Akatufufua pamoja naye.
Ndio.
Akatuketisha pamoja naye.
Ndio.
Katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu.
Barikiwa sana. Ili neno ni zito sana, inaweza kulichukulia ni jepesi lakini ni zito sana. Bwana Yesu tusaidie sana. Jambo la kwanza anaeleza, anasema hata sisi tulikuwa wafu. Kwa maana ya nyingine, mtu ambaye hajaokoka, hajamjua Yesu, amekufa. Bwana tusaidie sana. Yaani ni mfu anayetembea. Ni mtu aliyekufa. Lakini anasema na sisi tumepata neema hii ya wokovu, hata tukatolewa huku kwa wafu, tukaketishwa na Yesu Kristo katika ulimwengu wa roho. Yaani wewe uliyeokoka unajiona wa kawaida, lakini Mungu amekuketisha pamoja na Yesu katika ulimwengu. Bwana Yesu atusaidie sana. Unajiona usivyo wa kawaida. Yaani wewe hapo ulipo umeketi mbinguni na upo hapa. Haleluya. Umeketishwa katika ulimwengu wa roho na Yesu Kristo kwa sababu tu ya kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi. Haleluya. Kitabu cha Kolosai 3 inasemaje? Mstari wa 3. Kolosai 3 mstari wa 3. Biblia inasema kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa. Anasema kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sisi kwa habari ya mambo yale tena ya mwilini tumekufa. Bwana Yesu atusaidie sana. Tukafufuliwa tukaondoka pamoja na Kristo. Siku ile uliposema mimi nakiri kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi na maovu yote sasa basi, mwili ule wa dhambi ulikufa. Sasa ukafufuliwa upya katika ulimwengu wa roho, ukaketishwa pamoja na Kristo Yesu. Haleluya. Wewe sio mtu wa kawaida. Na Biblia inasema uhai wako umefichwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Hapa kuna neno zile kwamba umefichwa. Mungu amekuficha. Adui anaweza akakutafuta kwa namna yote asikuone. Bwana Yesu atusaidie sana. Jina lako linaweza likatafutwa na wachawi lisionekane. Maisha yako yanaweza kutafutwa na washirikina, watafute tukulogee wapi, hauonekani. Kwa sababu gani? Umefichwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Wewe uliyeokoka umefichwa. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Yaani wewe kosa vyote, kosa kila kitu, lakini mwite Mungu, Mungu akukumbuke. Bwana Yesu atusaidie sana. Una changamoto lakini bado wewe umefichwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haijalishi ulikula matembele lakini umefichwa. Haijalishi leo hujala kabisa, umekosa hata chakula, lakini leo umeketishwa pamoja na Kristo katika ulimwengu. Haleluya. Sijui nazungumza na mtu ambaye ameketishwa pamoja na Yesu. Zaburi 91 mstari wa kwanza. 91 mstari wa kwanza kwenye hiyo.
Zaburi 91 mstari wa kwanza unasema, aketie mahali pa siri pake Aliye Juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi.
Mstari mmoja. Ndio. Barikiwa. Atakaa katika uvuli wake. Wewe ni wewe hapo. Bwana Yesu atusaidie sana. Utakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Twende kwenye pointi ya tatu, nasema hivi, tambua kuwa wewe ni mwana wa Mungu. Yaani baada ya kuokolewa lazima ujitambue wewe ni mwana wa Mungu. Waraka wa Yohana sura ya 3 mstari wa 9 hadi wa 10. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 9 hadi 10.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura
Sura ya 3 mstari wa 9 hadi wa 10.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 9 hadi wa 10. Unasema, kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi, sababu amezaliwa kutokana na Mungu.
Naam. Ndiyo. Ndiyo.
Mstari wa 10. Katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri na watoto wa Ibilisi nao. Mtu yeyote asiyetenda haki hatokani na Mungu, wala yeye asiyempenda ndugu yake.
Kwa hiyo hapa kuna mambo ambayo unapaswa utafakari, mtu wa Mungu. Kwa sababu Biblia imejieleza wazi. Nimesema jitambue kama wewe ni mwana wa Mungu. Lakini Biblia inajaribu kueleza mwana wa Mungu anapaswa kuwaje. Bwana Yesu tusaidie sana. Naomba nirudie mstari huu uzungumze. 9 nasema hivi, kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi, kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu. Katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri na watoto wa Ibilisi nao. Mtu yeyote asiyetenda haki hatokani na Mungu. Bwana Yesu tusaidie sana. Kwa tiketi pekee itakufanya wewe uonekane ni mwana wa Mungu ni kwa sababu hautendi dhambi, kwa sababu wana wa Mungu hawatendi dhambi. Bwana Yesu tusaidie sana. Sisi tunatofautishwa kwa vitu hivyo. Bwana Yesu tusaidie sana. Twende namba 4, nasema hivi, tambua kuwa wewe ni kuhani wa Mungu. Ujitambue kuwa wewe ni kuhani wa Mungu. Na tunapozungumzia habari ya ukuhani, kuhani anasimama kwa niaba ya watu wengine. Bwana Yesu tusaidie sana. Hapa naweza nikamzungumzia kama mchungaji wetu au baba yetu ni kama kuhani kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amesimama kwa niaba ya kanisa. Lakini hili andiko linazungumzia kwamba wote waliompokea Yesu wanasimama kama makuhani. Mama unasimama kama kuhani wa familia yako. Baba unasimama kama kuhani wa nyumba yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Wewe ni kuhani. Unasimama kama kuhani kwenye kikundi kazini kwenu. Inawezekana labda ni kiongozi katikati ya kundi, unasimama kama kuhani. Bwana Yesu atusaidie sana. Sisi ni makuhani. Ukishaokoka tu pap unakuwa ni kuhani. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa itategemea ukuhani wako unasimamia kwenye sekta, idara. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunasimama kama makuhani.
Tuangalie kitabu cha Ufunuo. Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 6. Tunapozungumzia habari ya ukuhani, unasimama kwa niaba ya wengine.
Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 6 nao nasema, na kutufanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu, naye ni Baba yake.
Ndiyo. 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 Hapo unasema alitufanya. Hebu rudi kwanza tusome kuanzia mstari wa 5 afu uone ili watu waelewe.
Mstari wa 5 nao nasema,
Ehe.
tena zitokazo kwa Yesu Kristo, shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza wa.
Ehe. Naam. Ehe. Hapa ndo nagundua kuna vitu vingine inapaswa uamuru. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna vitu vingine unapoomba mbele za Mungu sio kulia, unapaswa kuviamuru au kuviita. Bwana atusaidie sana. Kuna wakati mwingine unaona kuna mambo hayaendi, anza kuyaita. Kwa mamlaka niliyopewa, utajiri njoo. Kwa mamlaka niliyopewa, uzima njoo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna magonjwa ya amuru, magonjwa yatoke. Bwana Yesu atusaidie sana. Umepita mahali umesikia ghafla tu kichomi kimeingia mguuni, unaanza kutembea hivi. Anza kukikemea kichomi tangu sasa kitoke. Bwana Yesu atusaidie sana. Nimezungumza kichomi kwa sababu kuna siku moja nilipita njia panda, ghafla kichomi kimeniingia mguuni. Nikaanza kutembea na chechemea. Nikaanza kukemea, niko njiani nakemea. Mimi waga pale pale ikitokea naanza kukemea kwa jina la Yesu toka. Kwa jina la Yesu toka. Kadri ninavyokemea ndo hali inazidi kuwa ngumu. Yaani kadri ninavyokemea ndo nazidi mpaka nataka nikae chini, kichomi kimezidi. Ghafla akapita wa pikipiki akanibeba kama lifti. Mbele akakutana na abiria, akamwambia bwana nimepata abiria, shuka. Vile nilipokuwa nakemea ile nashuka kwenye pikipiki, ghafla nashangaa mguu umekuwa mzima natembea. Nikasema asante Yesu. Bwana Yesu atusaidie sana. Yaani ile pikipiki ilinibeba ili nisiendelee kusikiliza muujiza ambao Mungu anautokeza muda ule. Haleluya. Kwa kuna wakati kuna vitu vya kuviamuru vitoke kwa sababu umepewa mamlaka ya kifalme. Bwana Yesu atusaidie sana. Utawala wa kifalme sio wa kubembeleza. Bwana Yesu atusaidie sana. Kama kuhani unasimama kwa niaba ya wengine. Mama, omba kwa ajili ya watoto wako. Mama, simama kwa ajili ya mume wako. Baba, ukiwa kama upo kanisani umeokoka wewe baba, mama hajaokoka, simama kwa niaba ya familia yako. Mama, upo kanisani mume wako haeleweki, simama kwa ajili ya familia yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Na usimame ukijua wewe ni kuhani wa familia yako. Haleluya. Mungu amekupa mamlaka. Je, unajengaje? Lakini chanzo kikubwa lazima uanze kushughulikia changamoto. Kila mmoja ajikague kila itwapo leo. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa sababu tumefundishwa leo asubuhi kwamba hofu, wakati mwingine hofu inakuja kwa sababu hatuna haki. Bwana Yesu atusaidie sana. Biblia inasema haki yake mwenye haki itamlinda. Bwana Yesu atusaidie sana. Ukifanya dhambi uwe na uhakika utakuwa na hofu. Kwa lazima kwa mtu aliyeokoka aanze kushughulikia dhambi. Na ungana na wote waliohubiri asubuhi kwa kusema hivi, shughulikia dhambi ili utoke kwenye hali ya hofu. Kwa sababu dhambi ilipoingia, mwanadamu wa kwanza alituonyesha kwamba dhambi inasababisha hofu. Jambo la kwanza alijificha. Bwana Yesu atusaidie sana. Hofu ilimwingia. Mungu anaanza kumtafuta. Bwana Yesu atusaidie sana. Ukiwa na dhambi itakufanya wewe unajificha na uso wa Mungu. Haleluya. Kwa watu wa Mungu, jambo kubwa la kuzingatia ni kwamba Yesu alikuja kutufia na kutuondoa katika hali ya dhambi. Bwana Yesu atusaidie sana. Mambo mengine unayoyahitaji kwa Mungu ni baada ya kutoka kwenye hizo hali. Bwana Yesu atusaidie sana. Unahitaji mbaraka wa Mungu, kwanza achana na dhambi. Unahitaji Mungu akuinue, achana na dhambi. Unahitaji furaha ya Bwana ndani yako, iache dhambi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapo nasema hivi, kuhani anasimama kwa niaba ya wengine. Kama ni mama, simama kwa niaba ya familia yako au watoto wako. Lakini tuhitimishe kwa kusoma kitabu kile cha Wakorinto sura ya 3 mstari wa 10 hadi wa 15, tuone Paulo mtume alikuwa anawaambiaje watu walipokuwa wanaeleza hilo andiko. Nimelieleza sana kwa kulisema. Anasema mtu naangalie jinsi atakavyojenga kwenye msingi huo. Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 10 hadi wa 15.
Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 10 hadi wa 15.
Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa
Ndio.
10 hadi wa 15.
Ndio.
Kwa kadiri ya neema ya Mungu niliyopewa mimi kama mkuu wa wajenzi mwenye hekima, naliuweka msingi, na mtu mwingine anajenga juu yake.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini kila mtu na aangalie jinsi anavyojenga juu yake.
Ndio.
11. Maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuweka isipokuwa ule uliokwisha kuwekwa, yaani Yesu Kristo. 12. Lakini kama mtu akijenga juu ya msingi huo dhahabu au fedha au mawe ya thamani au miti au majani au manyasi, kazi ya kila mtu itakuwa dhahiri.
Ndio. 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 Barikiwa, ishia tu hapo hapo. Mstari wa 10 anasema, kwa kadiri ya neema ya Mungu niliyopewa mimi kama mkuu wa wajenzi mwenye hekima, naliuweka msingi na mtu mwingine anajenga juu yake. Lakini kila mtu na aangalie jinsi anavyojenga juu yake. Maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yaani Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeambiwa kila mmoja anaangalie jinsi anavyojenga. Bwana Yesu atusaidie sana, kwa sababu msingi mwingine watu wa Mungu hakuna. Bwana Yesu atusaidie sana. Hakuna msingi mwingine, kila mmoja na aangalie jinsi anavyojenga. Na kwa nini tunajifunza somo hili jioni hii ya leo? Tuna watu ambao sasa hivi mafundisho yamejaa kwenye mitandao ya kijamii, kwenye redio. Watu wakati mwingine tunavipokea vitu kwa sababu unaona vimeainishwa na maandiko. Bwana Yesu atusaidie sana. Mafundisho leo ni mengi, lakini si kila fundisho linakufaa. Bwana Yesu atusaidie sana. Sio kila unalolisikia linakufaa wewe. Inapaswa uangalie. Na ndio maana leo hii wapo Wakristo wanasema wameokoka, wanatembea na chupa za maji. Wapo Wakristo waliookoka leo wanatembea na udongo kwenye pochi. Bwana Yesu tusaidie sana. Wapo Wakristo leo wameokoka, wanasema wameokoka, lakini wanatembea na vimafuta kwenye mikoba. Bwana Yesu tusaidie sana. Na amesema ameokoka. Kikitokea kichomi kama nilivyokuwa nasema mimi nakemea, yeye amechukua kikopo cha mafuta anaanza kupaka. Bwana Yesu tusaidie sana. Kuna tofauti kati ya wale walioenda kwa mganga na walioenda kanisani wakapewa vichupa. Bwana Yesu tusaidie. Mhubiri mmoja akasema hivi, huu ni uchawi mwingine ambao umeelimishwa. Bwana Yesu tusaidie sana. Angalia jinsi unavyojenga. Hii imeleta uvivu wa watu wengi kuomba. Bwana Yesu tusaidie sana. Badala ya watu kumtafuta Bwana, Biblia inasema mtafuteni Bwana maadamu apatikana. Watu hawamtafuti Mungu, wanatafuta vichupa. Bwana Yesu tusaidie sana. Watu hawana mawasiliano na Mungu, wanawasiliana na sijui, wameamua kutafuta vitu mbadala. Mungu anataka wewe utengeneze uhusiano kati ya wewe na yeye, na hakuna mahusiano kati ya mtu na mtu bila mawasiliano. Bwana Yesu tusaidie sana. Mimi nakwambia kijana, wewe unaambiwa na mchumba afu uwasiliane naye wiki nzima, mwezi mzima, haujampigia simu, afu ukasema kuna mchumba, hakuna mchumba. Bwana asaidie sana. Lakini mahusiano yanaboreshwa na mawasiliano. Uhusiano wa watu na watu pale wanapowasiliana ndipo mahusiano yanapoboreshwa. Sasa watu wametuondolea sisi kuwasiliana na Mungu, tumeanza kutumia vitu vingine. Bwana Yesu tusaidie sana. Na tunaamini, tunasema tunamwamini Yesu, tumeokoka. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunajifunza haya ili tutoke kuamini vitu visivyofaa. Tumwamini Yesu kwamba alikuja kushughulikia dhambi, na Yesu kuna vitu ameelekeza. Kuna vitu vingi vingi kadhaa, muda wetu hatutoshi. Bwana Yesu atusaidie sana. Ninaomba tusimame juu. Kila mmoja angalie na jinsi anavyoweza kujenga. Neno moja ambalo likumbuke tunapoondoka jioni hii. Biblia inatuambia hivi, misingi ya mwenye haki ikiharibika atafanya nini? Bwana Yesu atusaidie sana.
Wewe unayejenga mahali ambapo msingi tayari upo, ukijenga vibaya utafanya nini? Ukiweka matofali yako vibaya utafanya nini? Bwana Yesu atusaidie sana. Angalia sana neno linasemaje, neno linakutaka ufanye nini. Tembea katika hayo, mwana wa Mungu. Hebu tupe biti ya kuabudu tukamwabudu Mungu. Muongeze sauti kidogo. Funika macho yako tukamwabudu Mungu. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Hakuna. Hebu mwambie Baba, hakuna kama wewe. Mwambie ni wewe tu unatosha, wewe tu unaweza. Nisaidie, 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 nisaidie kutembea katika njia zako. Mwambie Mungu akusaidie, mwambie Mungu akusaidie, akusaidie kutembea katika yeye. Jehova tusaidie. Wewe ni Mungu uliye hai, wewe ni Mungu mwenye uwezo. Umesema tuangalie jinsi tunavyoweza kujenga katika msingi ambao umekwisha kuweka. Wengine walijenga kwa vitambaa, wengine wamejenga kwa majani, wengine wamejenga kwa mchanga. Bwana uturehemu tena, tupe kuanza upya kujenga sawa na mapenzi yako. Lisaidie kanisa, saidie mama huyu, saidie baba huyu, saidie kijana, kutana na wanawake wa Bwana, wasaidie, watetee watoto wetu. Yesu tusaidie, Yesu tusaidie. Yesu, umesema misingi ya mwenye haki ikiharibika atafanya nini? Tutapotea. Yamkini tunaweza tusizione mbingu kwa sababu ya jinsi tunavyojenga, kwa sababu ya jinsi tunavyoenda, tunaweza tusiulisi uzima. Lililo kuu ni kuulisi uzima, lililo kuu ni kuziona mbingu. Uangalie jinsi utendavyo, mwana wa Mungu, ya kwamba kwa jinsi nilivyojenga, je, naweza kumwona Kristo? Je, Kristo atakaporudi nitamlaki? Kwa sababu ya jinsi unavyojenga, kwa sababu ya jinsi unavyojenga. Yesu tusaidie, Jehova tusaidie, Bwana tusaidie. Asante kwa ajili ya kanisa lako, asante kwa ajili ya mtumishi wako. Baba, ninakubariki. Tusaidie Mungu uliye hai.
Mpe mkono jirani yako, mwambie, je, umekula na kushiba au umekula tu? Tunamshukuru Mungu sana kwa mchungaji wetu Masawe kwa neno zuri tena jioni hii linalohusu kujenga misingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi nilipata fursa tangu asubuhi kusikiliza wahubiri waliohubiri kwa njia ya kuimba, waliohubiri kwa kusema kama mahubiri, mafundisho na maongozi kadha wa kadha, kama msimamizi wa kulea watu. Nimejifunza mengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Tupige makofi kwa wote waliotumika siku ya leo. Siku zingine tutakuwa tupo tu, tunakuchagua wewe fundisha. Sio kwa sababu tutasafiri. Tunachagua tu hapa. Wito sasa kwa wahubiri wote, wafundisha wote, ujenge mazoea haya. Ukimaliza huduma, kama umepewa kama hivi na wazee, wewe wazee mkaenda, watoto wakija kauliza nimeenda sawa, mjue nyinyi ndio wenye kanuni. Si unajua kwenye kanisa za dini kuna kitu wanaita kwanza nilikuwa nimesahau. Yule mshirika niliyosema hatujamuona leo, nikasema nimesahau, nikimkumbuka baadaye, Dudie. Nani ana habari ya Dudie leo? Dudie yes, Patrick, si ndio? Hatuna habari nayo wote leo, kwa nini hayupo nyumbani mwa Bwana? Haya, utatafuta katibu, utatafuta kujua basi. Maana wewe una namba nyingi mwenzetu. Hilo la kwanza. Kwenye dini kuna mtu anaitwa kanoni. Nani? Umewahi kusikia cheo hicho? Umesikia mtu anaitwa kanoni? Kanoni. Kanoni ni watu wanaoangalia kwamba kinachoendelea kwenye imani hiyo ni sahihi au hakipo sahihi. Maana inaitwa kanuni. Kanuni, kanuni, kanuni neno la Kiarabu limekuja mpaka hapa sasa na kwa Kiswahili. Kanoni huyu anaweza kaa hapa kanisa, lakini ni nani? Ni kanoni. Wale makanoni wale wanakutana wanasema vipi mafundisho na nini kwenye imani yetu yako sahihi? Makanoni sio mchungaji, pastor, lakini wale wanakuwa mapasta lakini wamekuwa nani? Makanoni, kwamba hawa wanaelewa imani hii, wanaweza kuieleza. Kwa hiyo sasa sisi tunapowapa nafasi hivi mnahubiri chochote, muelewe kabisa kwamba ni malezi. Sema amen. Ni nini jamani? Ni malezi. Hizo kama umeimbisha sifa, umesolo kwenye kwaya, utafute mtu wa kujaribu kusema hivi, leo nimefanya vizuri au nimefanyaje? Ndugu yangu wewe kuniambia pa kunikosoa, niambie pa kuniambia hivi, ndio unakaa vizuri. Sasa piga makofi kwa Yesu. Hata kama kwenye kuongoza sifa, hata kama kwenye kusolo kwaya, hata kama kwenye kuhubiri, hata kama au mnaonaje? Siku moja katibu namtafuta katibu, alipomtafuta katibu akamwambia eti nimefanya vizuri au nimefanya jamani? Sasa alimalizana na katibu kule kule, amen. Alafu na katibu kwa muda wake, na mimi si nilikuwa wapi, akanitafuta akaniambia Mzee Nyang'anyi bwana alinifuata. Nikamwambia amekufuata, anasemaje Mzee Nyang'anyi? Mzee Nyang'anyi alikuwa ameuliza ile huduma aliyofanya pale, je, amefanya sawa au sio sawa? Si ndio hivyo eh? Hiyo chukua hiyo. Mwambie wenzako chukua hiyo. Chukua hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wote tunaotumika tu unajiuliza, leo ukishahudumu kama masaa hivyo umaliza. Baadaye hata unaniona mchungaji ndio kuhubiri yani. Ambie mzee vipi?
Mbele za watu pale mzee. Hebu msiniambie bwana. Maana naweza nikana kuna mambo nimefanya halafu nikazoelea hivi. Niko kanisa hili, siku nyingine natoka naenda jingine. Siku nyingine nitakuwa sehemu fulani, itakuwaje? Sasa unaweza ukaambiwa hapa hivi, nyosha hapa hivi. Hapa hivi hivi hapa, hapa pichana hivi. Fanya hivi. Sasa unakuwa na ukifika hata sehemu nyingine una uhakika kabisa. Lakini pia hata huko ukifanya ukaenda kwa wale waliokuambia fanya hivi, ukaambia jamani nimefanya vizuri wazee au umefanyaje? Wakikwambia umefanya vizuri Bwana akubariki, unajisikiaje? Umefanya vizuri. Kwa hiyo hiyo ni nzuri. Amen. Wachungaji wazuri hulea watoto wao namna hiyo. Kwamba
Baba yetu na Mungu wetu unaishi na kutawala, Muumba mbingu na nchi. Asante kwa kupata tena neema na kibali machoni pako jioni hii njema. Baba, tazama tumerudi hemani mwako, kwa uwezo wako tumekula na kunywa. Sasa tumehitimisha Baba ibada hii ya leo. Tunapoondoka mahali hapa, mfalme wa ajabu, isiwe ni mwisho bali ni mwanzo wa ibada tena ya nyingine ambayo tunategemea kuifanya katika malango haya. Baba, kama ulivyotuongoza kutoka nyumbani umetufikisha mahali hapa, na sasa tena tunarejea nyumbani, tunaliinua na kulihimidi jina lako. Asante hata kwa watumishi wako ambao umewatumia katika sehemu mbalimbali. Ujumbe umefika kwamba mfalme wa ajabu, wewe ndio msingi wetu. Tunakusihi Baba, Roho wako hata tunapoondoka kae nasi, katujenge na kutubadilisha ili tukawe imara, tuzidi kulitumikia neno lako, tuzidi kufanya kazi yako, ili hatimaye tukaurithi ufalme wako. Bariki hata mchungaji wetu ambaye pia ametukumbusha kwamba tuwe waadilifu na watiifu katika kujifunza neno lako. Pale ambapo tunapokwenda kinyume na mapenzi yako, mfalme wa ajabu, pia wewe mtumishi wako au anatukumbusha na kutuongoza kupitia Roho wako Mtakatifu. Bariki mfalme wa ajabu hata watumishi wako ambao hawakuweza kufika jioni hii ya leo, ambao wengine wana udhaifu wa kiafya, lakini wengine wana sababu mbalimbali. Na zaidi ikikupendeza machoni pako, Jumatano tena tukutanishe mahali hapa Baba, tuendelee kula na kunywa hemani mwako. Tunapoondoka kwenda nyumbani, ondoka nasi, tuepushe hata na wadudu watambao chini, visiki na hata kuwa na upelelezi. Zaidi rehema zako na baraka yako zikakae ndani yetu kupitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunaomba na kushukuru wote tuseme amen.
Amen. Mungu atubariki. Amani ya Bwana iwe nanyi mnapoondoka. Amen.